Wanaume kama hawako emotional, mbona wanakuwa wana panic sana wakichitiwa? Naomba nikwambie, cheating ya mwanamke na cheating ya mwanaume ni cheating mbili tofauti. Cheating ya mwanamke na cheating ya mwanaume. Mwanamke akichitiwa na mwanaume, kinachovamiwa kwake na kuumizwa ni hisia zake. Na hisia zina tabia za kupanda na kushuka, zina fluctuate. Ndio maana huruhusiwi kufanya maamuzi ya kiuchumi ukiwa na hisia, kwa sababu zinapanda na kushuka, mwisho wa siku unajuta. Na ndio maana wanawake, mume wake amechiti, atachukua vitu vyake, tuachane, anaondoka anaenda kwa wazazi wake, anakaa wiki mbili tatu, ye mwenyewe anarudi. Hisia zime. Mwanaume anapochitiwa, kinachoumizwa kwake sio hisia, ni territory imevamiwa, sio hisia. Ni sasa umeingia nyumbani kwako umekuta kuna mtu mwingine, unashangaa kama mlango umefunguliwa, alafu unaingia kuna mtu ndani. Unaweza kushangaa ukapata nguvu ambazo huna za kupigana na yule mtu. Ndio mwanaume. Territory. Kwa nini mwanaume territory inavamiwa? Kwa sababu siku ulivyomkubalia mwanaume kwamba mimi nimekubali ni wa kwako, anatengeneza nini? Territory. Mwanaume anaweza kwenda kufanya mapenzi na malaya. Malaya ambaye amemnunua saa 3, saa 4 anamwacha, anunuliwa na watu wengine. Hata siku moja hahangaiki akijua na mwanaume mwingine. Mwanaume anaweza akafanya mapenzi na mdada ambaye anajua ana mwanamume mwingine, hata watatu, ana uwezo, kwa sababu anajua na yeye hana territory pale. Lakini siku akimwambia yule mdada, nimekupenda, naomba wewe wa kwangu, yule dada akakubali, yule mwanamume hawezi hata kusikia kaongea na yule mwanaume mwingine aliyekuwa nao juzi, hawezi. Kwa nini? Ameshaweka nini? Territory. Mimi naendaga mbugani sana, napenda historia ya wanyama. Simba anapojitenga na jike akafanya nalo sex miaka muda mrefu sana, miezi kadhaa anafanya sex, anajamiana, akija kupata watoto, akisikia harufu ya dume lingine lolote ambalo limeenda eneo ambalo yeye yupo, yani akahisi kwamba yamkini limekuja kumpanda, ana uwezo wa kuharibu ule msitu mzima. Akashusha miti, akala wale watoto wote. Simba hali watoto, lakini akigundua kuna uwezekano wa dume lingine limepita, anaua wale watoto wote, anamwacha tu yule mama. Anaua kwa kuwatafuna, hawali, anawang'atang'ata mpaka anawaua wote. Na ukija kugundua tabia hiyo hiyo iko kwa viumbe madume. Kwa nini? Kinachovamiwa kwake sio hisia, ni territory. Nimekujibu mama?